Jamani, Waafrika tutakomeza hiyo Afrika tunapenda kuchelewesha chelewesha muda. Hizi sheria ambayo kama ametunga kwa ajili ya Afrika jamani. Maana mimi najua manyanda wa Afrika. Michuano ya World Cup imekaribia na IFAB ambao ni wasimamizi wa sheria za football wametangaza maboresho ambayo tutaanza kuyaona katika michuano ya World Cup, ambapo World Cup inatarajia kuanza tarehe 11 Juni, na kama unavyofahamu DStv wataonyesha mechi zote 104 kwa shilingi 27,500 tu kupitia kifurushi cha bomba. Kwa hiyo kama ulikuwa umekihifadhi sehemu king'amuzi chako cha DStv, ndio muda sasa wa kutoa 27,500, unaona mechi zote 104. Unakosaje sasa? Sasa maboresho ambayo yametangazwa na IFAB ambayo tutaanza kuyaona kwenye World Cup, ya kwanza ni ile ya mchezaji kujiziba na mdomo. Tuliona kwenye mechi ya Benfica na Real Madrid, Vinicius akigombana na yule mchezaji wa Benfica Prestianni. Ikitokea mchezaji anagombana na mchezaji mwenzake, wakarushiana maneno, alafu akaziba mdomo, yule mchezaji alioziba mdomo atakula kadi nyekundu. Hayo ni marekebisho au maboresho ambayo tutayaona katika michuano hii ya World Cup. Kwa hiyo ukiwa unaongea na mchezaji mwenzako, kwa maana ya teammate wakiwa wanaongea wakaziba midomo, hiyo haina tatizo. Lakini wakati wa kugombana, kama mnagombana na mchezaji wa timu pinzani ukaziba mdomo, hiyo nyekundu moja kwa moja inakuhusu. Kwa hiyo haya ni moja ya maboresho ambayo tutayaona katika World Cup na kuendelea kwenye ligi 2026 2027. Kitu kingine, wachezaji kugoma. Ikitokea mchezaji amegoma akatoka uwanjani, atakula kadi nyekundu. Mfano kwenye mechi ya fainali ya AFCON ambapo Morocco na Senegal, wachezaji wa Senegal waligoma wakawa wanatoka uwanjani. Ikitokea tukio kama lile kwenye World Cup na kuendelea, mchezaji au wale wachezaji ambao wamefanya hivyo wanakula kadi nyekundu, au kama kuna kiongozi au kocha amehamasisha watu waondoke uwanjani, naye pia atakula kadi nyekundu. Kitu kingine kwenye substitution, hii ni sheria ambayo kiukweli mimi nimeipenda sana, sheria ya substitution ambayo tutaiona kwenye World Cup, ni kwamba mchezaji anapofanyia substitution ana sekunde 10 tu za kuwa ametoka uwanjani. Yaani ile bango linavyonyanyuliwa pap, mchezaji namba 20 unatakiwa utoke nje. Likishanyanyuliwa hivi pale, refari anaanza kuhesabu sekunde 10, yule mchezaji atakiwa ametoka nje. Ikitokea zimepita sekunde 10 na huyo mchezaji hajatoka, kinachofanyika kwamba yule mchezaji atatolewa nje na ile sabu yake iliyotakiwa kuingia hatoingia mpaka ipite dakika 1. Na ikishapita dakika 1 inatakiwa mpira usimame, kwa maana ya kwamba labda mpira utoke nje au itokee faulo, mpira usimame ndo aingie. Lakini ikitokea ile dakika 1 imefika alafu mpira haujasimama, utasubiria hata dakika 5 ule mpira usimame ndo ile sabu iingie. Kwa hiyo ni moja ya sheria ambayo tutaiona katika World Cup. Yaani ni hao ni kuondoa zile mambo ya kupoteza muda na pia ile rhythm ya game isipotee yani. Yaani kama mtu alikuwa anapelekewa moto aendelee kupelekewa moto. Kwa hiyo sekunde 10 sabu unatakiwa ushatoka. La sivyo mtu anasubiri nje dakika 1. Sheria nyingine ambayo imerekebishwa ni mchezaji akiumia, mchezaji wa ndani akiumia akaja kutibiwa na madaktari ndani, atatakiwa kutoka nje kama kawaida. Atatibiwa pale, labda watamwangalia, atatoka nje. Akitoka nje inatakiwa akae dakika 1 ndio aombe kuingia. Sheria nyingine ni ya kurusha mpira na goal kick. Kwenye kurusha mpira, mchezaji anatakiwa arushe mpira ndani ya sekunde 5. Yaani mwamuzi akishakwambia urushe, yani ule mpira umeenda kuuchukua unataka kuurusha, ndani ya sekunde 5 unatakiwa mchezaji uwe umeurusha ule mpira. Ikitokea haujaurusha, sekunde 5 zimepita, timu pinzani wanapewa huo mpira, wao ndo watarusha. Na kwenye goal kick hivyo hivyo, ndani ya sekunde 5 muwe tayari mmeshapiga goal kick. Ikitokea ndani ya sekunde 5 refari kasema mpige goal kick, hamjapiga, timu pinzani inapewa kona. Jamani, Waafrika tutakomeza hiyo Afrika tunapenda kuchelewesha chelewesha muda. Hizi sheria ambayo kama ametunga kwa ajili ya Afrika jamani. Maana mimi najua manyanda wa Afrika. Mambo ya kupoteza muda. Hapa ametukomoa hapa. Hii sheria hii ipo kwa ajili yetu. Kuna watu wanajua kuchelewesha muda. Hii ligi ya Bongo hii inabidi hizi sheria zije hizi. Itaokoa sana mambo ya kulalala chini sijui nini na nini. Sawa bwana, tutafanyaje sasa?
Aya, sheria nyingine, VAR.